Wakizungumza walipokuwa wakizindua utoaji wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Kilifi, msimamizi wa hospitali hiyo Timothy Musau amesema kuwa visa vya ugonjwa wa akili vimekithiri kaunti ya Kilifi, akisisitiza kuwa zinasababishwa na msongo wa mawazo ambao unaongoza katika takwimu za visa vya ugonjwa wa akili, akiongezea kuwa visa vingi hutokana na matumizi ya dawa ya kulevya.
Kulingana na takwimu zile tuko nazo hapa Kilifi, ugonjwa wa akili umeanza kupanda, hasa tunauona kwa watu wa middle age, na kuko na wagonjwa ambao wanakuwa due to drug abuse. Kuko na wengine wako na schizophrenia, tuko na wengine wako na manic depressive disorders, na pia tuko na pediatric mental health conditions ambazo zimeanza kuonekana tangu tuwe na ugonjwa wa COVID. Naona ile leading ni depression ambayo inaletwe na watu wakiwa na continuous stress.
Semi zake ziliungwa mkono na Maureen Asembo, wakili wa masuala ya afya, akichangia pia kuwa matumizi ya madawa za kulevya yamechangia pakubwa ongezeko la ugonjwa wa akili, akiomba serikali pamoja na washikadau wengine kuingilia kati ili kuwanasa na kuwashtaki washukiwa ambao wanaoendeleza biashara ya kuuza dawa za kulevya.
Jambo pia ambalo limeweza kujitokeza katika huu mradi ni kwamba watoto wetu katika jamii wanaangamizwa ama wanapotezwa na nini? Na utumiaji wa madawa ya kulevya. Haya yameweza kuchangia sana kwa afya ya kiakili kuzorota katika jimbo hili la Kilifi. Vilio vyetu ni kwamba tukiwemo na madaktari wa nyanjani, jameni washikadau, serikali kuu na serikali ya jimbo, jameni tafuteni hawa ambao wanaendesha hili tatizo ama uuzaji wa madawa ya kulevya, iwe mvunguni mwa kitanda, iwe wapi, ili watoto wetu wafanye nini? Waweze kuwa watu wa maana na watu wa kueleweka katika jamii. Hatutaki kulea watu ambao ni wazembe. Hatutaki kulea watu ambao wamefanya nini? Wametupotokwa na akili, manake hawatatusaidia. Watahustle vipi kama hawana akili ya kufanya nini? Ya kuweza kusonga mbele.
Monica Mwenda, mfanyikazi wa afya ya jamii, amesema kuwa wazazi na walezi ambao wana watu wanaougua ugonjwa wa akili mara kwa mara wao hutamani kuwatenga hospitalini, akiongezea visa vingi pia huchangiwa na malezi na pia gharama ya juu ya maisha.
Jambo la kwanza ambalo limechangia kuongezeka katika hivi visa vya mental health diseases ni malezi. Malezi hapa Kilifi yamekuwa duni sana. Wazazi wengi wametelekeza ulezi, na hao nao hatuwezi tukawalaumu sana, maana sasa hali ya uchumi imekuwa ngumu zaidi. Lingine sasa ni kuruhusiwa kwa madawa ya kulevya. Laiti kama madawa ya kulevya hayangekuwa yameruhusiwa, basi hili swala lingekuwa ni rahisi sana kulidhibiti. Lakini tunaona kwamba serikali yetu ndo chanzo kabisa kabisa ya kufanya haya magonjwa kuwa katika hali vile ilivyo na kiwango kilivyo. Kwa sababu mimi kama mzee wa mtaa ninaporipoti kesi ya madawa ya kulevya, ninaona kwamba hatua inayochukuliwa haijakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu ninatakana ukiripoti kitu, hicho kitu kifuatiliwe na kiwe kitamalizwa. Lakini kumaliza kwa mpango wa madawa ya kulevya katika nchi yetu inavunja moyo.
Asembo aidha aliongezea kuwa watu wengi bado wanawaficha wanaougua ugonjwa wa akili kwa dhana ya kuwa bado hawajakubali kuwa ugonjwa wa akili ni kama ugonjwa wowote ule katika jamii.
Tamaduni yetu ya kwamba tumekataa kukubali mgonjwa wa afya kiakili. Jambo la kwanza ni kwamba umma na jamii kwa ujumla ipate kukubali kwamba gonjwa la afya ya kiakili iko na lazima tufanye nini? Lazima tuilitilie mkazo, tushikane mikono kama jamii ya Kilifi kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kufanya nini? Tumeweza kuweza kurekebisha kile ambacho kinatokea. Jambo la pili ni kwamba huyu mzazi atakapoona dalili zozote tangia mtoto akiwa mgonjwa katika kiwango kidogo, jameni amkimbize hospitali. Usiache mtoto umekaa naye mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano ndo wamleta kwa daktari. Wajua mambo maji yatakuwa shazidi unga. Sasa ni muhimu uweze kumleta katika kile kitengo ili lile jambo ambalo litaonekana liweze kuthibitiwa likiwa katika kiwango kidogo.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.